Ndugu zangu waandishi wa habari, tumewaita kwa ajili ya kuwapa taarifa ya jumuiya yetu ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi Tanzania. Jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi Tanzania ina utaratibu wa kufanya maadhimisho ya wiki ya wazazi kila mwaka kitaifa, ambayo yamekuwa yanafanyika katika maeneo mbalimbali. Lakini kwa mwaka huu 2024 tunakusudia kufanya maadhimisho ya wiki ya wazazi kitaifa kuanzia tarehe 8 mwezi wa 7 mpaka tarehe 13 mwezi wa 7, na maadhimisho hayo tutayafanya katika mkoa wa Katavi. Tunatarajia kwamba mgeni rasmi wakati wa siku ya kilele cha maadhimisho hayo ambayo yatakuwa tarehe 13 mwezi wa 7 kama nilivyokwisha kusema, tunatarajia tutakuwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama mgeni rasmi katika kilele cha wiki ya wazazi kitaifa mkoani Katavi. Sasa wiki hii ya wazazi kitaifa itaambatana na mambo mbalimbali. Ni mfululizo wa shughuli mbalimbali za kijamii na za kichama. La kwanza, tutakuwa na ufunguzi wa wiki ya wazazi kitaifa ambao utafanyika tarehe 8 katika wilaya ya Mlele mkoani Katavi. Na katika ufunguzi huo tunatarajia kupanda miti isiyopungua 100,000, lakini tunatarajia mgeni rasmi atatukagulia shughuli mbalimbali za ustawi wa jamii, shughuli zinazofanywa na dawati la jinsia la wenzetu wa Jeshi la Polisi, lakini shughuli za usajili wa wanachama kielektroniki unaofanywa na jumuiya ya wazazi, pamoja na shughuli za mazingira, ambayo mambo haya ndio mambo ya msingi yanayoshughulikiwa na jumuiya yetu ya wazazi. Kama mnavyofahamu, jumuiya yetu ya wazazi inashughulika na mazingira, inashughulika na elimu, inashughulika na maadili ya jamii kwa ujumla wake, inashughulika pia na masuala ya ukatili wa kijinsia na ukatili wa aina yoyote katika jamii yetu. Kwa hiyo shughuli zitakazofanyika katika maadhimisho haya zitaendana na shughuli zinazosimamiwa na Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tunatarajia tutakuwa na kongamano la maadili na malezi. Moja ya mambo ambayo Jumuiya ya Wazazi Tanzania inayashughulikia kikatiba na kikanuni ni swala la malezi na maadili katika jamii. Namna gani malezi yanafanyika kwenye jamii, malezi ya watoto, malezi ya vijana, lakini swala zima la maadili. Kama mnavyofahamu, tunalo tatizo la mmomonyoko wa maadili liko katika jamii yetu, na hili lina mafungamano na malezi. Kwa hiyo Jumuiya ya Wazazi katika kanuni yetu ni eneo ambalo tunashughulika nalo, swala la malezi na maadili. Kwa tutakuwa na kongamano la kitaifa litakalofanyika katikati ya maadhimisho haya kujadili swala zima la mmomonyoko wa maadili na malezi katika jamii. Kutakuwa na mada mbalimbali na kutakuwa na watoa mada waliobobea kabisa ili kuhakikisha ya kwamba mjadala huu unalenga katika kujenga Tanzania ambayo ina wananchi wenye maadili na malezi mazuri. Kwa hivyo siku nyingineyo tumepanga tutakuwa na bonanza la michezo. Tutakuwa na bonanza la michezo, mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga mkoani Katavi. Nao tumewaandalia, watakuwa na siku yao maalum ambayo watakuwa na mashindano ya netball, mashindano ya mpira wa miguu kama sehemu ya kuhamasisha wiki ya wazazi kitaifa. Lakini ndugu wananchi, tunakusudia kuelekea katika kilele ambako Dr. Samia atakwenda kutuwashia moto na kwenda kuchagiza shughuli yetu ya maadhimisho haya. Tutakuwa na usiku wa utamaduni na malezi. Usiku wa utamaduni na malezi. Ngoma mbalimbali za asili kutoka kila pembe ya nchi yetu zimealikwa, na ninatumia fursa hii kuzialika. Watakuwa na usiku wao maalum wa kuonyesha utamaduni wa Kitanzania, wa kuonyesha burudani ya Kitanzania kutoka katika pembe mbalimbali za nchi yetu. Lakini pia tutakuwa na taarabu kutoka Zanzibar, tutakuwa na tenzi kutoka Zanzibar, tutakuwa na ngoma mbalimbali kutoka Unguja na Pemba, Kagera na maeneo mengine yote. Utakuwa ni usiku maalum wa kuenzi utamaduni wetu kama Watanzania na kuona asili yetu, wapi tumetoka, wapi tulipo, kama sehemu ya maadhimisho ya wiki ya wazazi kitaifa. Lakini kama nilivyokwisha kusema, siku ya kilele tarehe 13 mwezi wa 7 tutakuwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambaye ninayo furaha kwamba amekubali kuwa mgeni rasmi. Atakuja kushirikiana na Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha ya kwamba siku hiyo ya kilele inakuwa ni siku kubwa na itatumika katika kufanya shughuli mbalimbali kama burudani, mgeni rasmi kukagua mabanda ya shughuli za Jumuiya ya Wazazi, usajili wa wanachama kielektroniki, kazi za kijamii zinazofanywa, kazi za mazingira, kazi za malezi na kadhalika. Kwa hiyo napenda kutumia fursa hii kwanza kuwaalika wananchi, wanachama na wakereketwa wa Chama cha Mapinduzi. Tunawakaribisha sana mkoani Katavi. Itakuwa ni shughuli kubwa, ni shughuli ya kihistoria, ni shughuli ambayo kila mwananchi mpenda maendeleo na kila mwana CCM mpenda chama chake na jumuiya yake hapaswi kukosa. Kwa nawakaribisha sana Katavi, twende. Na kama mnavyofahamu, jambo la mama ni jambo letu sote, na mama anapoamua kuweka tiki katika jambo, basi mjue jambo hilo sio la kitoto, ni jambo limejipanga, jambo limepangika, lakini jambo ambalo limebeba maslahi mapana ya jamii yetu. Nikiwa kama katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania, ningependa pia kuwaalika vikundi vya utamaduni popote pale walipo ndani ya nchi yetu, ngoma za asili, ngoma mbalimbali, vikundi vya sarakasi, kila ambaye anaona anatamani kushiriki katika wiki hii ya wazazi kitaifa Katavi, tunamkaribisha sana aweze kuleta maombi yake, na sisi tutahakikisha tunamtafutia eneo ambalo anaweza kuonyesha burudani hiyo, lakini katika usiku wa utamaduni. Katika usiku wa utamaduni tunatarajia pia kushindanisha mashindano ya vyakula vya asili. Tunafahamu nchi yetu ina tamaduni nyingi, ina asili, vyakula vya asili vya aina tofauti tofauti. Kwa wale wapishi mabingwa ambao wanajua mapishi ya tamaduni zetu, nao tunawakaribisha sana waje waonyeshe ujuzi wao katika siku ya utamaduni ya maadhimisho ya wiki ya wazazi kitaifa. Nataka nitumie fursa hii tena kuwaalika Watanzania wote, viongozi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mashabiki wa Chama cha Mapinduzi, wanachama wa Jumuiya ya Wazazi, lakini na Watanzania wote ambao wanakipenda chama chetu na Watanzania wote wanaompenda Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba jambo la mama liko Katavi tarehe 13 mwezi wa 7, na hii si ya kukosa. Kila mmoja, wasanii, wanahabari, watu mbalimbali wa kada zote za jamii, tunawaomba sasa, mwelekeo wa mashambulizi yetu ni Katavi, na tunatarajia kila mmoja atashiriki katika jambo hili kubwa la kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wasanii, waigizaji na wadau wote wa maendeleo, hii ni siku yao, na kupitia press hii nataka niwaambie milango yetu iko wazi. Kila anayetaka kuongeza thamani ya shughuli ya wiki ya wazazi Tunamkaribisha sana. Kila mwanahabari anayetaka kuchukua matukio ya wiki ya wazazi tunamkaribisha sana. Lakini kila mwanachama na mkereketwa na Mtanzania ambaye anatamani kuja kushiriki katika jambo hili kubwa tunamkaribisha sana. Mwisho tutakuwa na vikao vya kitaifa vya jumuiya ya wazazi ambavyo tutavifanya kule Katavi. Tutakuwa na baraza kuu la wazazi taifa ambalo tunatarajia, tumemuomba Dr. Emmanuel Nchimbi atakuwa mgeni wa kutufungulia baraza letu kuu. Lakini pia kabla ya baraza kuu tutakuwa na kikao cha kamati ya utekelezaji ya baraza kuu la wazazi taifa. Nimalize tena kwa kusema ya kwamba jambo la mama ni jambo letu, na sisi kama jumuiya tumejipanga vizuri kuhakikisha ya kwamba kila atakayekuja kumsindikiza Dr. Samia katika wiki hii ya wazazi kitaifa, ambacho atakuwa mgeni rasmi kwenye kilele, anapata huduma nzuri na anahakikisha anafurahia uwepo wake katika mkoa wa Katavi. Kauli mbiu yetu kubwa, kama mnavyofahamu, tunaelekea katika uchaguzi. Tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini tunaelekea katika uchaguzi mkuu mwakani. Kwa hiyo theme yetu kubwa ya wiki ya wazazi kitaifa ni kuhakikisha jumuiya ya wazazi inaendelea kutoa mchango wa kuhamasisha kufanyika kwa uchaguzi na Watanzania wahamasike kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Jumuiya ya wazazi iko madhubuti kuhakikisha inashiriki na inatoa mchango kuhamasisha jamii kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unafanyika mwezi wa 11 mwaka huu, lakini pia uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani ambao unatarajia kufanyika mwaka 2025. Kwa hiyo message yetu kubwa ni katika kuhamasisha. Na kama mnavyofahamu uchaguzi ni mchakato. Sasa tunakwenda tarehe Julai, tunakwenda katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Baada ya hapo tunakwenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi imejipanga kuhakikisha inashiriki kuhamasisha Watanzania wajitokeze kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu, na wale wapiga kura wapya wajitokeze kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, lakini pia wale ambao taarifa zao wanahitaji kuziboresha kwa mujibu wa maelekezo ya tume, basi wanajitokeza, hususan mashabiki, wapenzi na wanachama wa jumuiya ya wazazi na Chama cha Mapinduzi. Kwa message yetu kubwa kwa Watanzania mwaka huu ni kuelekea uchaguzi.